Kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa Baraza la Wawakilishi imetembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokozi Mahonda kuangalia hatua iliyofikiwa. Akitoa maelezo kwa kamati hiyo, Kamishna Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdallah amesema kikosi kinatarajia kujenga mahanga kulala askari, mesi ya kulia na kituo kipya cha zimamoto. Amesema kukamilika kwa mradi huo itakuwa ni sehemu ya kuimarisha huduma bora za makazi na kiutendaji kwa askari wa kikosi hicho.
Huku tunajenga hanga la kulala askari wa kike pamoja na wa kiume, na kwa nyuma hapo kuna foundation tayari imeshapigwa, ni kwa ajili ya mesi, jiko, maana sehemu ya kulia wale askari.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo, Mheshimiwa Machano Othaman Said, ametoa ushauri kwa serikali kuhakikisha wakandarasi wa mradi huo wanalipwa kwa wakati na kukitaka kikosi cha zimamoto kujenga uhusiano mzuri na wananchi wa eneo hilo la Mahonda.
Umuhimu wa kuwa na ushirikiano na majirani zenu. Nyinyi ni kambi, lakini hapa mtaani kutoka tu pale barabarani kuna wananchi. Kwa hivyo tumieni nafasi ya kufanya mawasiliano na masheha wa maeneo haya ili kuwa na ukaribu na wananchi wa eneo hili. Mkipata tatizo mjue mnakimbilia wapi, kwa sababu niliwaambia kule tunatoka Kibwengo, unaweza kuwa askari una bunduki, lakini mwananchi akakusaidia au mwananchi akakuzamisha. Kwa hivyo nyinyi jitahidini kujenga uhusiano na wananchi ili kumsaidia rais wetu katika kuendesha nchi hii.
Akizungumza juu ya kazi ya ujenzi huo unaoendelea, msaidizi mkuu wa majenzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi, Inspector Mwadini Ali Mwadini, amesema wanatarajia kukamilisha ujenzi huo kwa muda uliopangwa endapo mahitaji yanayohitajika katika ujenzi huo yatapatikana kwa wakati.
Tunaomba serikali kwa wizara husika iwapatie fedha wa supplier ili watupe vifaa kwa wakati na sisi tumalize ujenzi huu kwa wakati.
Nikiripoti kutoka Zimamoto, mimi ni Hamis Ali Hamis.